This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Bwana, niko na sakata la Alikiba pamoja na mke wake Amina Rikesh. Sasa kabla sijaendelea, naomba wale ambao wanamkubali Alikiba wote wagonge like kwenye hii video. Lakini wale ambao hawamkubali Alikiba naomba mgonge dislike kwenye hii video, alafu tuone nani ameongoza, yani wangapi ambao wanampenda zaidi au ambao hawampendi Alikiba ndio wengi zaidi. Sasa siku ya jana nimekusogezea issue ya Alikiba pamoja na mke wake. Tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na mke wake walikuwa na mivutano ambayo ilikuwa inaendelea kati yao. Sakata kubwa lilikuwa limeletwa na zile photoshoot za Alikiba pamoja na mwanadada Niffer, lakini pia na sakata la Alikiba kuweza kumposti Niffer na kusema kwamba ni kipenzi chake. Sasa mke wake Alikiba amempiga dongo Alikiba kutokana na hiki ambacho naenda kukuletea. Sasa kilichotokea kwanza ni kukumbushe kwamba hawakumbuki vizuri ni kwamba sakata la Alikiba la mke wake Alikiba pamoja na Alikiba lilikuwa zito zaidi, ambako mke wake alikuja kusema kwamba nimeshindwa kuvumilia kuvunjiwa heshima kwenye mitandao ya kijamii. Naomba usaini yale makaratasi ya talaka yangu ili kila mtu awe huru, kwa sababu wamenifunga mimi wakati wewe unaendelea na mambo yako. Saini ya karatasi ya talaka, kila mtu awe free. Ni kwa mujibu ambacho amekisema mwanadada Amina Rikesh ambaye ni mke wake na Alikiba. Sasa Alikiba alikuwa amemfollow Niffer peke yake kwenye mtandao wake wa Instagram wakati Amina Rikesh anaandika huo ujumbe. Sasa baada ya kuona kwamba Amina Rikesh amezidi kukazia hilo swala, Alikiba alienda kwenye mtandao wake wa Instagram akamunfollow Niffer. Alikuwa amemfollow Niffer peke yake. Yaani hata mke wake alikuwa hajamfollow, alimfollow Niffer peke yake. Ndio uone jinsi ambavyo alikuwa serious. Sasa baadaye akaenda akamunfollow, lakini pia wakati Alikiba pamoja na Niffer walikuwa wanafanya photoshoot, Alikiba kuna kitu kilionekana kwenye suruali yake hapa nyuma, kwenye mkanda hapa, ikahisiwa kwamba pia ni bastola, kwa sababu pia kuna kipindi ambako Alikiba alienda kufanya show moja hapa Dar es Salaam, lakini pia wakati ana perform ni kama vile alikumbuka kuna kitu kama kinamzuia hivi, akakichukua kile akaenda kupeleka kwa msaidizi wake. Sasa watu wakakotwa wakasema, mbona kama ni bastola ile alienda kupeleka kule, au sio? Lakini pia baada ya kusema hivyo, Alikiba akazungumza na kusema kwamba sio kweli, sio bastola na vitu kama hivyo, akasema ilikuwa ni receiver ya kamera. Sasa siku ya leo Alikiba, mke wake Alikiba amempiga dongo Alikiba baada ya kuposti ujumbe ambao unamlenga Alikiba moja kwa moja. Kwenye mtandao wake wa Instagram, mwanadada Amina Rikesh aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Aliuandika kwa Kiingereza na unajua jina lake yule anatumia Ailina Lora kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa kwenye Insta story aliposti ujumbe ambao unasema waoga peke yao ndo ambao wanatembea na bastola, ndo ambao wanakimbilia bastola, wanakimbilia bastola kwenye ugomvi wa kwanza. Yaani waoga peke yao ndo ambao wanakimbia na bastola kwenye ugomvi wa kwanza. Yaani hili dongo likaonekana kwamba linamlenga Alikiba kwa sababu alionekana kama ana bastola, kwa hiyo inawezekana ikawa ndo inamlenga yeye kwamba yeye ni mwoga ndo maana anatembea labda na bastola. Japo Alikiba alikiri kwamba ile ilikuwa haikuwa bastola bali ilikuwa ni receiver. Sasa hii ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho nimekusogezea, lakini unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Je, hivi jinsi ambavyo mwanadada Amina Rikesh amechachamaa na kumjibu Alikiba, wewe unaona ni sawa? Au Alikiba unadhani ni nani ambaye yuko sahihi zaidi aendelee naye, Niffer au Amina Rikesh? Hii ni Tanza Live TV, enjoy your time.